إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم، قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله la yahdi alqauma alfasiqin. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika maneno yake matukufu, qul in kana abaukum, sema ewe kipenzi, sema ewe mtukufu wa daraja, sema ewe Mtume Muhammad, in kana abaukum, ikiwa mababa zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa ashiratukum, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, watu wa nyumbani kwenu, ahabba ilaikum, wa amwalun iktaraftumuha, na mali muliyoyatuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara munazozichelea kupata hasara, wa masakinu tardawnaha, na majumba munayoridhika nayo, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, ikawa haya mambo yapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko kumpenda Allah, kuliko kumpenda mtume wake Muhammad, kuliko kupenda jihad. Fatarabbasu, ngojeeni, vizieni, hatta yati Allahu biamri, mpaka Allah ailete amri yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii atusongeza sisi waja wake katika kumpenda yeye Allah tabaraka wa Ta'ala, kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuipenda jihad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundisha na atusongeza kwamba mafanikio yetu ya dunia yetu mwanzo ni kumpenda yeye Allah tabaraka.
Kwa njia yoyote Allah aliyokujalia. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitufundisha kwa namna tofauti tofauti ili tumpende yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuteremshia tena aya, atuzungumzia tena katika maneno yake matukufu kupitia katika ulimi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ewe mtukufu wa daraja, sema ewe Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kweli nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atueleza katika aya hii kwamba uhakika wa kumpenda Allah tabaraka wa taala ni kuhakikisha kumfuata mtume kikamilifu, ni kuhakikisha ya kwamba matakwa yako, mapenzi yako yako chini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku katika siku aonekana asema, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asimulia katika hadithi iliyopokewa na Bukhari, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu, haamini mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi niwe napendeza zaidi kwake yeye, min waladihi, kuliko mtoto wake, wa walidihi, na mzazi wake, wanasi ajmain, na watu wote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema maneno haya, na katika riwaya ya Imamu Muslim Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajmain, mpaka niwe napendeza kwake yeye kuliko mali yake, kuliko mke wake, kuliko kitu chochote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii hakutaja nafsi. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu siku katika siku amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, wewe wapendeza, wallahi innaki la ahabbu ilayya, hakika yako wewe ya Rasulullah wapendeza zaidi kwangu mimi na kupenda sana ya Rasulullah kuliko kila kitu, lakini nafsi yangu naipenda zaidi, nafsi yangu naipenda zaidi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, la, bado imani yako haijakamilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar, bado imani yako haijakamilika. Sayyidina Umar akaondoka pale ana dhiki, akaondoka pale wasiwasi umemjaa ya kwamba imani yake haijakamilika. Kile kitendo cha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataa kwamba imani yake haijakamilika likawa limemtia dhiki Sayyidina Umar, akaona ya kwamba kufurahika kwa Mtume na Mtume kumsapoti yeye ni bora kuliko nafsi yake yeye. Akarudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, wallahi, na apa ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min nafsi, hakika yako wewe wapendeza.
Kuliko nafsi yako, kwa sababu mwanadamu yoyote ni ima ataipenda nafsi yake zaidi kwa wanaume, kwa kina mama atampenda mtoto wake zaidi kuliko nafsi yake. Aweza akajitumbukiza katika maangamivu kuliko mtoto wake kuingia katika maangamivu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa akawa ni first priority ya kwamba ni lazima tumweke Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo yetu yote. Mahaba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wajibu kwa kila Muislamu, ni lazima kwa kila Muislamu. Zaid ibn Dathinna huyu alikuwa ni mateka kabla ya kusilimu Abu Sufyan. Ghazwat Uhud alitekwa huyu, akawa ni mateka, ikawa hana raha, amefungwa, yuadhibishwa. Ilipofika siku ya kwamba atauawa, Abu Sufyan kabla hajasilimu wakati huo amwambia Zaid, waonaje wewe Muhammad huko alipo awe yeye ndo yuko hapa na wewe uko katika familia yako murtah. Zaid ibn Dathinna amwambia Abu Sufyan ya kwamba huko Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipo, sipendi hata adungwe na mwiba mdogo umtie dhiki, na mimi niko kwangu na furahi, licha kwamba yuko hapa yuwauawa Muhammad, mwiba mdogo sitaki umuingie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia Handhala. Handhala ni sahabi ambaye kwamba aliitikia mwito wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Handhala ni sahabi ambaye kwamba alikuwa katika kitanda cha harusi usiku afungishwa nikaha, alala na mkewe usiku wa nikaha. Alfajiri watoka watu yuwanadi kwamba Mtume awaambia masahaba watoke ila aljihad. Masahaba wakatoka kwenda jihad. Handhala atoka kwenye kitanda chake kuoga janaba, hakuoga, aona yuwachelewa kuitikia mwito wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatoka na janaba lake usiku wa kwanza, mkewe mzuri. Hapo ndipo mwanzo yuwamwona mkewe, atoka hivyo hivyo yuenda kupigana jihad. Hakuna mtu aliyejua kwamba yuko katika janaba mpaka baada ya kuuawa aonekana maji katika ubavuni mwake yamejaa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, maji haya ni ya nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaeleza masahaba kwamba huyu jana aliingia ndani kwa mkewe na ilikuwa ni mwanzo wake wa usiku, yeye na mkewe, akatoka kupigana jihad bila ya kuoga janaba, akawa ni sababu yake yeye ya kuoshwa na malaika, akaoshwa na malaika kwa sababu ya kuitikia mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya mapenzi yake kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya mapenzi yake kumpenda Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika ghazwat Uhud, kufaru Quraish walifukua shimo ili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aingie pindi Ingia iwe ni sababu yetu ya kumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri, tumpige vyembe, tummalize. Wa fi'lan Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaingia katika shimo lile. Quraish Makka wakawa wamelielekea shimo lile na nyuta zao tayari kumpiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikitahamaka Abu Dujana yuwaona kile kisa kinapopitika, Talha ibn Ubaidillah yuwaona kisa kinapopitika, Saad bin Abi Waqqas yuwaona, wakaruka katika shimo lile wakamwelekea Mtume, wakawapa magongo Quraish Makka, wakawa wanarusha vyembe, chembe kinamwingia sahabi kwa maungoni, chatoka kwa matumboni. Wamefanya hivyo kumhifadhi Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamefanya hivyo kumpenda Allah Tabaraka wa Ta'ala, wamefanya hivyo liilai kalimati lhaq, wako tayari kutoa maisha yao ili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awe yuko hai, aendeleze dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamefanya hivyo kudhihirisha mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni mahaba ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa nini wawe namna hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwalea masahaba bi akhlaqi islamia, aliwalea kwa akhlaq za Kiislamu, akhlaq rabbania, aliwalea kwa akhlaq ambazo kwamba za kimola, ambazo kwamba watakikana watoto wetu hivi sasa, watakikana wake zetu hivi sasa tuwalee katika akhlaqi kama hizi. Mwanamume awe ni mwanamume juu ya kuishika nyumba yake kwa kuwalea katika akhlaq islamia. Mwanamume baba ndani ya nyumba, ndugu mkubwa ndani ya nyumba, shekhe, mwalimu yoyote atakayekuwa, awe yeye ni masulia ya kuwalea watoto wake juu ya kumpenda Allah tabaraka wa taala, juu ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa latifu katika kufundisha kwake, pole sana katika kuwafundisha masahaba, alikuwa hawakaribii. Mfano mdogo, sahabi aliyeingia ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuingia msikiti wa mlango wa pamba, ameingia msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafungua uchi wake akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walipotaka kuinuka kumkaribia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia subiri, mpaka alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba namna ya kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwala na mtoto mdogo, amuona yule mtoto katika kula kwake, mkono mara uko kwake, mara uko kwa Mtume, mara uko pahali nyingine, wala mara uko mahali pengine. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa njia nzuri na kwa njia.
Ibn Abbas, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Allah atakuhifadhi na wewe. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utampata Allah yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Allah tabaraka wa taala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ila akhir alhadith. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliona mafundisho ya kwanza wanayotaka wanadamu, mafundisho ya kwanza wanayoyataka watoto wetu haliyan ni watoto wamjue Allah tabaraka wa taala, ni watoto wamjue mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wampende Allah tabaraka wa taala, wampende mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hivi ndivyo alivyokuwa namna alipokuwa na masahaba zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik. Aya yasema mwanzo jua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wastaghfir lidhanbik, kisha taka msamaha kwa Mola wako juu ya makosa yako. Mwanzo Allah katika aya hii ametanguliza mwanzo watu wamjue Allah ni nani, mwanzo watu wamjue Mola wao ni nani, kisha baada ya kumjua ndiyo uanze kufanya ibada. Wanazuoni ulama wasema aya hii ya kutufundisha mwanzo watu wajifundishe dini yao kabla hawajaanza kufanya vitendo, kabla hujaanza kuswali, kabla hujaanza kutoa zaka, kabla hujaanza kwenda haji, mwanzo jua kile kitendo unachokitaka kukijua, kinachokupasa kukifanya, kisha ndiyo ukifanye. Ukifanya ufanye juu ya ilmu. Kila kitu unachokifanya ufanye juu ya ujuzi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asimuliwa na Abu Sufyan. Abu Sufyan asimulia Quraysh Makka juu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba mimi nimesafiri nchi tofauti tofauti kwa biashara. Abu Sufyan ajulikana ni mfanyabiashara, yuenda Sham, yuenda wapi, yuenda wapi. Asema ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, sijaona mtu anayempenda mtu kama mapenzi ya masahaba wa Muhammad wanavyompenda Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa mbele yao, masahaba wote wamenyamaza kimya, wamsikiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kiasi cha kwamba nyuni au ndege wapata nafasi ya kutua katika mabega ya masahaba kumsikiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sayyidina Umar athibitisha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na heshima ya Mtume, na Mtume amekufa, aingia msikiti wa Mtume apata mabedui wazungumza kwa sauti. Akiingia msikitini, alipowapata wale jamaa akawaambia, laalla nyinyi si watu wa Madina. Wale jamaa akamwambia, naam, sisi si watu wa Madina. Akamwambia, lau ingelikuwa nyinyi ni watu wa Madina ningaliwapiga mboko. Nyinyi hamjui kwamba hapa mko katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamjui kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Na nyinyi mko katika msikiti Mtume sallallahu alaihi wasallam kabri yake iko hapa mbele tu, na nyinyi mwapiga kelele. Haya ni mapenzi ya masahaba na Mtume amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwat Uhud asema, nilikuwa sizunguki kulia wala sizunguki kushoto, ila nikimuona Ummu Ammara akinitetea kwa panga. Ummu Ammara mwanamke Nusaiba au Nasiba kwa jina lingine, amtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa panga, kumwonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam mahaba yake. Haya ni mapenzi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Mapenzi haya walilelewa katika kumpenda Allah. Hawakufundishwa kazi mwanzo, walifundishwa vipi watamjua Allah, vipi Allah atastakiri katika moyo wao, vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam atastakiri katika moyo wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qul Allah tabaraka wa ta'ala: iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq. Al-ayat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atusisitiza tusome. Katika kusoma kwetu huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubainisha tusome dini gani. Mwenyezi Mungu alisema iqra, lakini unachokisoma bismi rabbika alladhi khalaq, usome kwa ajili ya Mola wako. Twafaa kusoma maskuli, lakini la wajibu zaidi, awwalu wajibin ala al-insani ma'rifatu al-ilahi bistiqana, mwanzo tumjue Mola wetu, mwanzo tumjue Mola wetu. Mtoto asome, tuwasomeshe watoto wetu, tusomeni elimu tofauti tofauti za kusoma, lakini mwanzo watoto wasome dini yao. Kusoma maskuli ni wajibu, kusoma madrasa ni aujab, ni lazima zaidi. Watoto wasome dini yao sana. Niangalieni vizuri inshallah taala hapa kama malaika, maneno yatuingia ndani ya moyo kisawasawa. Tukitoka pale kila mtu ashakuwa mwenyewe, lakini haya ndivyo yanavyotakikana yawe. Watoto wetu hivi sasa, mfumo unaokwenda wa kimaskuli, mtoto wako atakuja kuwa kafiri na mjukuu wako atakuja kuwa kafiri, na lawama ni yako wewe baba, lawama ni yako wewe mama. Sababu gani? Hatukufuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukufuata mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza la kusikitisha, mtoto watoka kwenda alfajiri saa 11, mtoto wa miaka 10 au 12, astaghfirullah alazim, mtoto wa miaka 10 au 12 watoka kwenda alfajiri, kwenda kuswali alfajiri, wamuona mtoto yuko barabarani asubiri gari ya kwenda skuli. Mtoto yule hakuswali, mtoto yule hakusoma Qur'ani, mtoto yule hakusoma hata adhkar, hata suratul Fatiha, hata bismillahi kutoka nyumbani kwao hakupiga. Mtoto huyo huyo wewe Vyake vya madrasa, kuna uniform yake ya madrasa avaa kabisa pale pale maskuli, na uniform zake za skuli ziko ndani, avaa kanzu yake ya madrasa, yuwatoka skuli yuwaenda madrasa kusoma. Wamtarajia yule mtoto yuenda kushika nini pale? Amechoka kwenda skuli mpaka maghrib, maghrib yuenda zake madrasa taaban. Akiingia madrasa skuli amemaliza masaa yote. Madrasa ni jisaji moja, likiwa lingi sana jisaji moja na nusu ya skuli amepitia masaa karibu 6, 7, 8 mpaka 10. Madrasa amepewa hilo jisaji moja na nusu. Suala, njoo umpige mtoto wako, amchapa sababu amechelewa. La haula wala quwwata illa billah. Kiyama kitasimama. Kwa nini unamchapa mtoto wangu wewe? Mtoto amechelewa madrasa, ile kutishwa tu kwamba kesho usichelewe, kutiwa hamu ya kwamba kesho usichelewe, basi imekuwa ni ghadhabu na kutukuliwa P3. Mpaka leo madrasa zote ukishika fimbo mwalimu waambiwa usimchape mtoto. Mpaka sasa walimu wameamua wawaangalie wale watoto, atakalolifanya twende, wasoma haya hawasomi